Wanasema ashakum si matusi. Wajinga tumezoea ya kwamba anayepata ujauzito Mkenya mwanamke Saudi Arabia sana sana huwa ni kemboi. Yani kemboi, ukishasikia stori ya kwamba kuna kemboi amepata ujauzito ama kuna kemboi amejazwa na ni mjamzito ndani ya Saudi Arabia ambaye alisafiri kwa sababu ya kazi ya kuwa kadama ndani ya nyumba, huwa wengi wetu tunapenda kusema ya kwamba huyo Kemboi ni mjinga ama huyo Kemboi hajui kitu gani kilimfanya akafuata. Ama sana sana tukishasikia tu yani kwamba kuna Kemboi ama kuna mtu shapata ujauzito Mkenya ambaye alienda Saudia ambaye ni kadama, sana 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 watu wafikiria ya kwamba huyu mtu automatic yeye ni Kemboi, not knowing ya kwamba cha kushangaza, utashangaa leo nikikwambia kuna huyu mwanadada wetu kutoka 254 ambaye yuko ndani ya Saudia 966 that is, ambaye ana ujauzito na yuko ndani ya contract kwa Mwarabu. Nataka tumsikize kwa umakini, tusikie kile kitu ambacho ametuelezea na ni vipi ambavyo alipata huo ujauzito mpaka saa hii ako na ujauzito wa miezi mingapi? 5 months still counting pregnancy. Hebu tumpe sikio kidogo.
So, mi niko na shida and najua nikisema some people always judge me, but I think hautani judge vibaya. So mimi shida yangu ni nilikuwa huku 2020, 2021, nilikuja huku 2022, ya 2022 nikamaliza contract nikaenda home. Nimeenda home this year January date 19, nilienda home this year. So nikaenda home nikarudi 21st Feb this year tena. So shida yangu ni venye nilienda home, nilienda nika meet with my boyfriend, yeah, tuka have sex. So shida ni tulifanya hivyo the last day ya mimi kurudi huku juu that was the time tulimeet, juu pia alikuwa mbali, pia mimi nilikuwa nimetoka huku nikienda home kusalimia wazazi na kukaa na watoto kiasi. So venye tulimeet, tuli have sex the night ni night ya kurudi huku, mimi kurudi huku ndo akaniletanga airport asubuhi nikarudi huku. So mi kurudi huku kukaa one week, niko Saudi Arabia kukaa one week, nikagundua niko ball. Nikamwambia okay, mi niko ball. Akaniambia hiyo ndio shida, hiyo ndio shida kubwa sasa, juu nimefika huku sijui venye tutasaidiana ndo nirudi home. So nimejaribu kutafuta usaidizi nimeshindwa. Nikiambia boss wangu first kuna mtu aliniambia niambie boss niko na emergency, kaniachilia niende home. Nikamwambia niko na emergency, mtu ni mgonjwa sana, nahitajika home. Akakataa. But hiyo nimemwambianga juzi. Hiyo incident nilimwambianga nataka niende home juu ya emergency ya mtoi, akakataa kunipea time. Nikasema acha ninyamaze kwanza. So juzi nimemwambia mimi nataka kwenda home juu niko na ball na siwezi endelea kufanya kazi. So nilimwandikia hiyo message, mimi na yeye wanga tuna communicate through message WhatsApp. Huwa namwandikia then ina translate juu yeye siwezi kaa na yeye chini tuongee kizungu juu ajui kizungu. So hiyo ndo nilimwambia from the day nilimwambia, hakuna kitu alinijibu, alinyamaza tu. Mimi nikamwambia okay, mi nitajilipia mwenyewe ticket niende home juu mi siwezi endelea kufanya job saini sahi ball yangu imefika like 5 months, yeah, 5 months. Kamwambia sahi siwezi endelea kufanya kazi juu ya ball. Ananiambia haoni ball. Namwambia okay, basi nipeleke hosi ni check kama niko ball. Nilituma msichana wake aende amwambie juu yeye hakuwa ananijibu. Nikatuma msichana wake aende amwambie. So msichana wake akaniambia ati anioni kama niko na ball. Okay, mi mtu akiniangalia huwezi jua niko na ball. I'm always like that. Nikiwa na mimba kuna mtu anaweza jua. Maybe akuwe ule mtu mwenye amesomea hiyo mambo sana, ama anaweza gundua haraka ndio ajue niko na ball. So mimi nimeshindwa nifanye aje. Ball iko 5 months. Mi nilikuwa nataka niende home nijipange before nipate mtoi. So Mi nilikuwa nataka pengine you can share my story, ama kama kuna mtu pengine amepitia kwa hiyo situation na kuna kitu alifanya ndo akatoka hapo, anaweza nisaidia, ama kama kuna mtu anaweza nisaidia, mi niko ready mwenyewe kujilipia ticket, but hataki, hajai nijibu. So sijui anafikiria nini, hiyo ndio shida. Na imekuwa 2 months, imekuwa one month hajanilipa, the next month ndo tumeanza, so but wanga ananilipa mapema. Sasa nashindwa, pengine venye nilimwambia niko na ball ndio maana hataki kunilipa. Juu mimi nilimwambia anikatie ticket na pesa yangu ya 2 months ni niende home. So hiyo ndio shida niko nayo, nilikuwa na pengine kama mtu atasikiliza then anisaidie, ama kama uko na ushauri fulani unaweza nisaidia cha kufanya, juu sijui nifanye nini na siwezi endelea kukaa tu hapa na ball ina grow, na siwezi tamani kupata mtoi nikiwa hapa, juu kwenda home na mtoi itakuwa so hard.
Ladies and gentlemen, yani kiukweli kabisa ni huruma na tunamhurumia kwa sababu sio makosa yake na sio kupenda kwake. Nitasema hivyo mimi kama mimi nitasema sio makosa yake na sio kupenda kwake, kwa sababu watu wengi sana tumezoea kwamba once ukienda zako nyumbani kama uko na mpenzi wako na hajakuoa, mimi nitasema hivyo kwa sababu ni dhahiri shahiri ya kwamba huyu msichana, huyu jamaa alikuwa hajamuoa, kwa sababu kama angekuwa ni mwanaume wake ambaye ashamuoa, ambao wako kwenye ndoa, sidhani kama wangesubiria mpaka siku ya mwisho ndio wafanye tendo la ndoa. Wangekuwa wamekaa siku zote pamoja, na labda ile siku ya mwisho kusingekuwa hata na ile pressure ya kwamba lazima tufanye tendo la ndoa hii siku, kwa sababu ndio siku ambayo wewe unarudi zako wapi? Unarudi zako Saudia. So kwa ufupi tu kufafanua ni kwamba, ama tuonge tu kwa utaratibu, kwa upole, kulingana vile nilivyomuelewa huyu mwanadada bwana, yasema kwamba alipoenda zake Kenya ni kulingana, kwa sababu alienda zake Kenya January, that this is 2024, kwa sababu alisafiri mnamo 2022. So ilipofika 2024 alikuwa amemaliza contract yake na January tarehe 19 akaenda zake nyumbani kwa mapumziko, na alipofika zake nyumbani mwenyewe alisema alienda zake bara ama kwao kwa sababu ya kutembelea ama kukaa siku chache na watoto wake, kwa sababu tayari inatuonyesha kwamba yeye ni mama wa watoto, kuna watoto aidha mmoja ama wawili, kwa sababu ametumia wingi. So ni dhahiri ya kwamba kwa sababu alirudi February, this means alikuwa amepewa vacation ya mwezi mmoja. Sasa ule mwezi kuna some days, more days ambazo alispend na watoto wake, ambao hapo tutampa applause, hapo lazima tumpigie makofi kwa sababu alitumia nini? Alitumia bongo. Instead yeye kuishi na mwanaume ambaye hajamuoa, alichagua kuenda kaa na watoto wake ili watoto wake waone ile ya kwamba mama yao amerudi nyumbani. Alafu after hapo sasa something what happened ni ile siku 2 to 3 days ambayo alikuwa anafaa asafiri aende zake wapi, arudi zake kazini kutafuta mokoto, that is Saudi Arabia 966. Kitu ambacho kilifuata ni kwamba alienda kulala na huyu mwanaume wake ama boyfriend wake kwa ngono, kufanya mapenzi bila kutumia kinga. Hapo kuna mawili, kuna ugonjwa, kuna maradhi ambao ndio ugonjwa, kuna magonjwa ya kawaida yanaweza tibika na kuna magonjwa ambayo hayawezi tibika. Sijui aliponea wapi. La pili ni ujauzito, ambao ujauzito huo wajuazi kabisa wewe wasafiri kwenda zako Saudi Arabia na kule hauwezi ruhusiwa kufanya kazi ukiwa na ujauzito. La tatu ambao nimesema mbili, lakini la tatu naongezea, naomba ruhusa mniruhusu. Saudi Arabia ukienda kwa mara ya pili, sana sana asilimia 99 wengi wao hawarejeshi tena medical, wanaachwa wafanye kazi. Sasa kama uko na ugonjwa wa ukimwi umeupata kutoka Kenya ukiwa vacation, mostly probably utakaa nao ugonjwa wako for almost 2 years bila kuutumikia, bila kuupa madawa. You can just imagine ile kitu vile itakavyokupeleka mbio. Once ukiwa mgeni Ama ukienda kwa boss mwingine mpya, contract mpya, utaenda medical, lakini ukirudi pale pale ulipotoka, they'll not take you to medical, kwa sababu wanajua wazi kabisa wewe ni mzima na umetoka pale umerudi salama. So this what happened to this lady, ya kwamba amerudi kwenye ile nyumba ile ile ambayo kwa kufanya kazi mwanzoni, na hivyo basi ikaonekana hakuna haja yeye kupelekwa medical. Kwa sababu gani? Anaonekana yuko salama, na kulingana venye mwenyewe kwa asema alipo yule madam ni kama hawaelewani kwa kilugha, so Kiarabu chake labda kiko very weak, in a way that hawezi akajiexplain kwa yule madamu wake ya kwamba yeye ako na ujauzito, na akimwelezea mtoto yule madam kumwambia kwamba mwambie mama yako ya kwamba mimi niko na ujauzito na naomba ruhusa niende zangu nyumbani, madam yamwambia kwamba achana naye aendelee kufanya kazi kwa sababu mimi simuoni kama ako na dalili zozote za ujauzito. So guys, tuanze kumhesabia huyu alirudi zake February katikati hapo kama tarehe 19, tarehe 10, something like that. So from let's start counting from March, April, May, June, July. Yeah, yuko correct, ana ujauzito wa miezi 5, na mimi I'm very much sure ya kwamba wapo wale ambao wako na ujauzito wa miezi 5 ambao tumbo lao halijafura vile sana, inaonekana tu ni tumbo la kushiba ama tumbo la chakula la kawaida. So swali lake kubwa ama ombi lake kubwa lilikuwa ni kushauriwa. Anaomba watu wa KG Chipande YouTube channel wote kwa pamoja waje kwa pamoja wamshauri kitu gani ambacho wanafikiria anaweza akafanya ili aokoe kiumbe chake kilichomo ndani ya tumbo, kwa sababu ni dhahiri shahiri ya kwamba hayuko tayari kuua kile kiumbe na hayuko tayari kuzalia Saudi Arabia. So yeye ni ombi lake ambalo alikuwa yaliomba, kwa sababu mimi ndo nimeleta haya malalamishi ama mimi ndo nimeleta hii story yake baada ya kuwa yeye ashanifuata mwenyewe na kuniambia, mimi nitachukua jukumu wa kwanza kumshauri, alafu nyinyi wengine nanyi pia msikome kushauri hapo chini. So what I gonna tell this Juliet, mama Juliet Itete, mwenyewe anajiita hivyo Juliet Itete, sijui ni jina yapi, lakini well, Juliet Itete, what I can tell you my sister is that kwa sababu umejaribu tayari ya kwamba umewaambia watakwenda zako nyumbani, mpaka umewambia wakupe tikiti, wachukue mshahara wako ukate tikiti, wamekataa. What I can advise you kufikia saa hii, just let them understand that you are no longer going to work there. Waambie kwamba hautafanya kazi hapa. And that's what I told this lady this morning, ya kwamba awambie kwamba hatafanya kazi hapo, na hata akitumishwa kuanzia leo tarehe 4, hata akitumishwa akiambiwa fanya hivi na hivi, ambie mimi siwezi tena kwa sababu tumbo linawaka moto, ama mimi siwezi tena kwa sababu tumbo langu na ujauzito na sina sijiwezi. Yani kwa ufupi, awambie sasa sijiwezi, I'm pregnant and I need to go back home kivovote. Na akiona kuna dalili ya kwamba wanataka kumpiga ama wanataka kumdhuru ama wanataka kumpunish in a way anyway that, basi uite tu polisi, just call police, call 999, that is 999, call police and explain to them. Si makosa. Kwa sababu gani? Wewe passport yako ilipigwa muhuri na visa yako inaonekana kwamba ulitoka Kenya February, so hata ukienda pimwa ujauzito hospitali itaonekana kwamba hiyo ujauzito iko na those months ama those weeks ambazo ulitoka Kenya. So utawambia tu hiyo ujauzito ni wa bwanako na ulilala na bwanako, kwa sababu huwezi lala na bwanako na kinga, that's automatic. Ulilala na bwanako na ukapata ujauzito na ukwenda medical, na wale ulipokuja kazini bosi wako hakukuchukua kwenda medical, ulirudi kazini na saa hii umejishtukizia kwamba una ujauzito, ndio maana wataka uende zako nyumbani, na kwa sababu labda bosi wako yafikiri kambe kama atakuwa ame waste ama ame lose pesa yake kukulipia tikiti, wewe uko tayari mpaka kuchukua pesa yako ufanye nini? Ujilipie tikiti. So I think ukatae kazi, uambie utakwenda zako nyumbani, na once ukikataa kazi, ukiona wana dalili yoyote ya kutaka kudhuru, basi pigia polisi. Ukiona unapigia polisi na upati usaidizi wowote kwa polisi, itakulazimu upende ukatae ukemboi. Yeah, that's what I can tell. And sidhani kama nina makosa kusema hivyo, na msinione mbaya kumwambia kemboi. Siku zote wanasema kwamba ukiwa na shida ambayo unaona haitatuliki na uko mbele itakuletea madhara, ni mara 20, 50, 100, 1000 ukemboi. Na ukikemboi Juliet, haimaanishi ukemboi uende kwa dalali, uende ukaishi na dalali, sijui ukazalie kwa dalali, uanze story nyingi na no. Ukemboi uende immigration, ama ukemboi uende embassy, ama ukemboi uende deportation, kokote kule ambako utapata usaidizi wa haraka, ili mradi urudi zako nyumbani ukamzalie bwanako na muendelee na maisha yenu. Sitaki kumuita bwanako kwa sababu umetuambia ni boyfriend wako au umetuambia ni mvulana wako, na kama angekuwa ni bwanako kweli, sidhani kama ungeenda ishi.
Mbali na yeye ama ungeishi na watoto kando na bwana wako akaishi kando. But it is what it is. I'm very much sure many people come down here and comment on it. At least upate mawaidha kutoka kwa yule na yule. Mwisho wa siku utachagua lile ambalo ni zuri na utachukua utalitumia. Bado pia still tutaambia wanaume pia, hili swala linatupeleka pia kwa wanaume. Wanaume wengi pia nao wako na ile system ya kwamba wakishaenda zao vacation kutoka Gulf, wana ile kasumba kusema leo ni siku ya mwisho, kesho nenda zangu. Sasa mali hii ni wiki ya mwisho, wiki ijayo narudi zangu kazini. Unapata yule mwanaume sasa, kila msichana atakayekuja atakayejileta, ama yule msichana wake ambaye ampenda sana, afu ampige piga saa yote. Kuna mawili pia, wewe na mvulana pia, kuna kwamba utampa ujauzito, labda ule ujauzito hukuupangia. That is one second. Pia kuna maradhi, utajipia maradhi ambao wewe kama wewe ambao umeenda tu vacation, ukirudi kwa kampuni yako, ile kampuni haitakupeleka medical kwa sababu inajua kwamba wewe uko salama salimini mzima, so they'll not take you to medical. So imagine uishi na ugonjwa for all those 2 to 3 years, unaenda zako nyumbani, ukifika labda ule ugonjwa umefika stage nyingine mbovu, kwa sababu tunajua siku hizi ugonjwa ukubwa ukimwi, si kwa tukipata ukimwi ushafariki tayari, no, lazima ufuatilie. Kuna utaratibu fulani wa madawa na vile way of living pia ita change. Utakuwa mtu ambao unaishi tofauti na yale maisha ulikuwa ukiishi ya kitambo, na ukifuatilia basi utasurvive. Lakini imagine staying 2 years hautumii madawa, haujijui kama mgonjwa mpaka labda umefika ile stage ya mwisho. Ukishafika hivi ndo unajipata stage imekuwa mbaya. So sio kwa wanawake peke yake, hili ni swala ambalo linagusa wanawake na wanaume. Na huyu Juliet ni kama ametufungua macho au atufungua akili tuanze kujifikiria, na yule mwanamume naye basi ama mwanamke naye pia, once ukishajua kwamba umeenda zako vacation na una nia ya kutaka kurudi kazini, nafikiri ni swala la kujiangalia sana, ni swala la kujiangalia sana. Kama ni mme wako, you can do it, na mme wako umwambie wazi ya kwamba we gonna do this, lakini nikipata ujauzito ujue mimi sirudi, nakaa hapa. Nafikiri tushaelewana. Na ikifika 2-3 weeks umejua kabisa waenda na umejua kabisa siku zako za kupata ujauzito ziko in danger, no need of doing that thing rare. Usifanye hiyo kitu na tumia hata mipira bana. Yeah, tuongea tu ukweli, tuko hapa tukuchanuana. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.